Kutokana na mvua ambazo zimetupata kwa mwaka huu, moja kati ya changamoto kubwa tuliyokuwa nayo katika wilaya yetu ilikuwa ni barabara nyingi kukatika, na hapa tulipo leo ni moja kati ya sehemu ambako mvua hizi ziliathiri kwa kiasi kikubwa sana. Lakini baada ya athari tuliweza kufanya maandalizi kwa ajili ya kufanya ukarabati hapa, na ile maandalizi tukawa tumeyapeleka kwa meneja wa mkoa kwa ajili ya kututafutia pesa za kurudisha mawasiliano katika eneo hili. Katika eneo hili changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba wananchi wa kata ya Ikomwa walikuwa wanashindwa kupata huduma zao katika kata ya Mwibiti, lakini pia huduma za muhimu zaidi, kwa sababu hospitali ya rufaa ya wilaya ya mkoa wa Tabora inapatikana Tabora mjini, na wananchi walikuwa wanatumia hii barabara ya Mwibiti Kakola katika mawasiliano, katika usafiri. Kwa hiyo baada ya kukatika, tuliweza kufanya huo upembuzi, na tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea pesa kwa haraka ili kuweza kurudisha mawasiliano katika hiki kipande. Mpaka sasa tumefanikiwa kujenga daraja hili na kuinua tuta ambako tumeweza kurudisha mawasiliano kwa 100%. Wananchi wanaweza kupita na huduma zimeweza kuendelea kama kawaida, na sasa tumebaki kazi ndogo ndogo ambazo tunaendelea kuzimalizia. Mradi huu tunatarajia ulianza tarehe 19 mwezi wa 3 na tunatarajia utaisha tarehe 17 mwezi wa 6 2024. Kazi iliyofanyika katika mradi huu ni ujenzi wa box culvert ambalo lina mita 10, lakini pia kuna makalavati kwa sababu kuna sehemu nyingi sana za kipande cha barabara ambazo zilikatika. Kuna jumla ya laini 5 za kalavati ambazo na zenyewe pia zinajengwa, lakini pia kazi nyingine ilikuwa ni ya kuchimba mitaro ya earthwork kwa ajili ya kupeleka maji kwenye hizo kalavati ambazo zimewezwa kujenga. Mitaro tumechimba ni kilomita 3. Hata hizopatikana barabara hii jumla ina urefu wa kilomita 12, lakini mpaka hapa ilikuwa ni kilomita 7 ndio zimeweza kuathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa majina naitwa Pili Kipaya Nasolo, ni mkazi wa Magoweko, kata ya Kakora. Adha iliyokuwepo hapa yani ilikuwa ni bahari. Kwa mgeni yoyote ambaye aliweza kupita hapa, kwa kweli sidhani kama angeweza kupita. Yaani wanafunzi wetu walikuwa wanapata shida, hasa hata sisi wa mama mjamzito kwenda kliniki ilikuwa imeshindikana. Mama yuko hospitali labda ameshindwa kujifungua, ambulance ilikuwa haiwezi kupita. Yaani watu wamesumbuka kwa kiasi kikubwa sana, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru mama ametuwezesha angalau mpaka sasa hivi daraja lipo, imetuwekea mkusanyiko wa kata ya Kakora na Ikomwa, wafanyabiashara wapeka biashara zao, wakulima wa tumbaku tumbaku zao zinaenda masokoni. Ina maana mpaka sasa hivi kwa kweli tuna amani ya kutosha. Tunashukuru sana Mama Samia rais wetu, aendelee kutuwezesha wamama, wa baba, watoto wetu wafanye shughuli zao mbalimbali, kwa sababu kama barabara mbovu mtu hawezi kufanya shughuli zake za kibiashara. Kuna wapeleka maziwa, kuna wapeleka viazi, kuna wapeleka miogo, michicha, kuna chainizi, matembele, mboga, yani kila biashara. Lakini kwa mkusanyiko huu wa barabara imeshapendeza kwa kweli, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Mama Samia tunamshukuru sana, tunampigia magoti. Mungu amwezeshe na endelee kutukumbuka. Wana Kakora na Wanaikomwa tunashukuru sana sana sana, hatuna cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu ataendelea kumwezesha.
Mimi niseme tu kwamba tunashukuru sana, tunashukuru sana, na niseme tu kwamba tunampongeza rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili, kwa sababu sasa kijiji chetu cha Ikomwa kimefunguka. Kwa hiyo saa hizi tunaweza tukaenda mjini, tunaweza tukaenda sehemu nyingine yoyote, lakini tuseme kwamba maji yalikuwa mengi sana. Kwa maana nyingine, sasa wananchi walisitisha tu shughuli zao kwa maana ya kupita barabara hii, na baada ya TARURA kumaliza shughuli hii, kwa kweli waliendelea na shughuli zao, na kwa ujumla kwa wananchi wa kijiji cha Ikomwa wamefurahi sana kutokana na matengenezo ya barabara hii.
Kwa jina naitwa Chota Charles Lukwiza, diwani kata ya Kakora. Napenda kuzungumzia shida aidha adha iliyokuwa kwenye hii barabara ya kutoka Ikomwa kuja Kakora kwenda mjini manispaa. Ilikuwa ni shida kubwa sana. Kwanza tunamshukuru Rais sana kwa fedha ilizotupatia. Kwa awamu ya kwanza tulipata fedha kama milioni 300 kwa ajili ya kuitengeneza hii barabara Kakora tu Ikomwa. Baada ya matengenezo, ili eneo lilikuwa lina mtata sana. Kulingana na mvua za mwaka huu, zimekuwa mvua nyingi sana za kutosha.
Ilibidi zielemee barabara, ziikate ile barabara. Baada ya kuikata ile barabara, hapakuwa na mawasiliano tena dhidi ya wananchi wa Kakora na Ikomwa. Kwa hiyo kupitia rais, mfuko wa rais, kupitia TARURA tunashukuru sana, wametuletea fedha za kujenga daraja kwa ajili ya kupita wananchi kwa hii mbuga ya Ikomwa tu Kakora. Kwa hiyo tunapenda kupongeza sana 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 Mheshimiwa Rais kwa fedha alizotuletea. Ukweli sasa tumetengeneza kiunganishi kikubwa. Wananchi leo mazao yao sasa wanapeleka mjini, tumbaku wanapitisha wanapeleka kwenye masoko, wakati ni jambo lilikuwa liwezekaniki tena. Mfano kama zao la tumbaku lisingewezekana tena kupitika kwenda site. Kwa hiyo kupitia hapa napenda kutoa shukrani sana sana sana, nikimshukuru na mbunge wetu wa jimbo Emmanuel Adamson Mwakasaka kupitia juhudi zake na wabunge wenzie wa viti maalum pale. Nawashukuru sana na wapongeza sana sana sana, kwa sababu ni jambo ambalo tayari ni eneo ambalo lilikuwa linatusumbua sisi na tulikuwa tunawapigia kelele tukiwa kama mheshimiwa madiwani, na wenyewe wakakipokea kilio hiki wakakifikisha kwa mama na mama akakielewa, fedha akatuletea. Kwa hiyo tunavyozungumza mpaka saizi daraja limekamilika na maeneo korofi ambayo yameenda kutengenezewa makaravati nayo tayari karavati ziko site, kokoto ziko site, ina maana mkandarasi yuko site. Kwa hayo machache, kwa muda sio mfupi barabara itakamilika kwa kiwango cha kuridhisha sana.